Welcome everyone to the second day of this conference.
Karibu kila mmoja wetu siku ya pili ya kongamano letu.
We have no shadow of doubt that we are walking in the steps that the Lord has ordained for us.
Hatuna shaka ya kwamba tunatembea katika hatua ambazo Bwana ameteua kwetu.
And by the end of this conference, if we are consistent, we will discover that we have not wasted our time.
Tukifuatilia katika mwisho wa kongamano hili, tutajua kwamba hatukupoteza wakati wetu.
Yesterday we saw the fall of man,
Jana tukaona vile ambavyo mwanadamu alianguka
and we discovered something.
na tukapata kugundua jambo.
It does not matter how much comfort of this world you have,
Haijalishi vile ambavyo wewe umetulia na kupumzika katika dunia hii,
how much things of this world that you have,
na ni mambo mangapi ya ulimwengu ulio nayo,
you will still be tempted by sin.
utapata tu kupata majaribu ya dhambi.
And the things of this world don't give you power against sin.
Na mambo ya dunia hii haikupi nguvu ya kupigana na dhambi.
Adam was created innocent of sin.
Adam alipata kuumbwa akiwa ya kwamba hana dhambi yoyote,
In his vocabulary, he never knew a word like sin.
na hakuwa na msamiati wowote kuhusu dhambi.
In his body, there was nothing like sin.
Na katika mwili wake hakuna jambo kuhusiana na dhambi.
In his mind, there was nothing like sin.
Hata katika mawazo yake hakukuwa kitu kama dhambi,
But he had no power to overcome sin.
lakini hakuwa na nguvu ya kupigana na dhambi.
Being innocent of sin is still powerlessness.
Kuwa ya kwamba hauna hatia ya dhambi sio kusema ya kwamba hauwezi ukaingia kwenye dhambi.
The power against sin comes through the blood of Jesus Christ.
Nguvu ya kupigana na dhambi inakuja kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
He had everything he needed in the Garden of Eden.
Alikuwa na kila kitu ambacho alihitaji katika shamba la Edeni,
But having plenty of supply of the things of this world can never stop you from sinning.
lakini kuwa na mambo yote ya dunia hii haiwezi ikakuzuia kutenda dhambi.
And against all that, he was only given one law to keep.
Na kinyume na haya mambo yote, alipatiwa sheria moja ya kuweka
And he broke only one law.
na akavunja hiyo sheria moja.
The one law that he was given
Sheria hiyo moja ambayo alipatiwa ndiyo hiyo ambayo alivunja.
is the same that he broke. And when Adam disobeyed God,
Na wakati ambapo Adam alipata kumwasi Mungu,
he became spiritually and physically naked.
akakuwa ya kwamba ako uchi kiroho na kimwili,
But we saw God graciously pursuing him,
akimfuata katika ile hali ya neema, sio ya kwamba apate kumwangamiza.
not to destroy him. Adam has sinned.
Adamu ametenda dhambi, anahitaji hukumu,
He deserves condemnation. But God pursues him in the Garden of Eden,
lakini Mungu anamfuata katika shamba la Edeni, sio kwamba apate kumharibu, lakini kumrejesha.
not to destroy him, but to restore him. That's the God we worship.
Huyo ndio Mungu ambaye tunaabudu.
Amen.
Even when you are so bad,
Wakati ambapo ni mbaya kabisa, wakati ambapo unanuka kabisa, Mungu bado anakufuata kwa sababu
when you are filthy and stinking, God still pursues you because he loves you.
Amen.
anakupenda.
The love of God for you does not depend on you, does not depend on what you do, does not depend on your character or on manners.
Upendo wa Mungu juu yako haitegemei na wewe, haitegemei na kile ambacho unafanya, haitegemei na tabia yako au tabia zako.
God loves you because he is love.
Mungu yeye anakupenda kwa sababu yeye ni upendo,
Amen.
And love can only love.
na upendo unapenda tu.
Yes.
Praise God.
Amen.
God does not love you because you are good.
Mungu hakupendi kwa sababu yeye ni mwema.
Let me show you something.
Hebu nikuonyeshe jambo.
Medically, just come a minute. This man, is he brown or white or yellow or pink?
Huyu mtu wa Mungu yuko na rangi gani?
How do you describe him? Just be sincere, honest. Say what you see. Don't leave about the handsome. This man may get jealous. Yeah. So he's dark. So can he struggle to be dark?
Kwa hivyo anaweza kung'ang'ana kuwa ya kwamba ni mweusi,
Does he become struggling to become dark?
No.
He just manifests it.
anadhihirisha hiyo tu.
Wherever he is, his dark skin is there.
Kile ambacho ako nacho ni kwamba ngozi yake iko hivyo, maumbile yake ni hivyo, na ataendelea kuwa hivyo.
He's naturally dark, and he will always be dark. He doesn't struggle to be dark.
Yeye hang'ang'ani kuwa mweusi, na hawezi akakuwa ya kwamba ni mweusi kidogo, hawezi akakuwa ya kwamba ni mweusi sana.
He can never become less dark. He can never become more dark. And therefore God is love.
Kwa hivyo Mungu ni upendo.
Praise God. He does not struggle to become love.
Bwana Yesu. Yeye hang'ang'ani kwa upendo.
That's why he loves you when you are the worst of all sinners.
Ndiposa yeye anakupenda wakati ambapo wewe ni mtenda dhambi mbaya kabisa.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you.
We see that example through Adam.
Tunaona mfano huo kupitia kwa Adamu.
After his fall, God still demonstrated his love towards him.
Baada ya yeye kuanguka, Mungu akadhihirisha upendo wake juu yake.
Adam was ashamed,
Adamu yeye aliaibika, alikuwa akiogopa, alikuwa akimtoroka Mungu, lakini Mungu alikuwa hapo pamoja na yeye.
he was afraid, he was running away from God, but God was very present. Because where can you hide from the presence of God?
Kwa sababu ni wapi ambapo unaweza kujificha Mungu?
So the one disobedience of Adam
Kwa hivyo tunaona kwamba vile ambavyo Adamu alimuasi Mungu
brought the universal moral ruin upon man.
ilileta kuharibiwa kwa mwanadamu na maisha yake.
Universally.
Wote, dunia yote.
He is the father of the entire humanity.
Yeye ni baba wa dunia, wa ulimwengu wote.
And because he's the father of the entire humanity,
Na kwa sababu yeye ndiye baba wa ulimwengu wote, kila mwanadamu, akiwa maskini, tajiri, akiwa mweusi, mweupe, red, green au manjano.
every human being, rich or poor, red, blue, green, or yellow. You know, when I called my friend medical, I thought he would say it's navy blue because it looks like it's navy blue.
Najua pengine nilipomuita ndugu yangu nilifikia atasema kwamba yeye ni navy blue, maana anakaa hivyo.
Whatever color you are, whatever race you are, whatever gender, whatever age, Adam has ruined you morally.
Rangi ambayo wewe ni yako, wewe kutoka kabila gani, hata wewe uwe ni jinsia gani, umri gani, Adamu ameharibu tabia zako.
And it's a universal problem.
Na sasa Adamu ndiye shida ya dunia yote.
So the entire humanity
Kwa hivyo wanadamu wote
has a problem that we need to identify right now
wako na shida ambayo tunapaswa kuitambua sasa,
so that we know what God is solving through Christ Jesus.
ili tuweze kuona kile vile ambavyo Mungu ameondoa ile shida kupitia kwa Kristo Yesu.
We looked at our brother Peter yesterday,
Tulimtazama ndugu yetu Petro jana
and we saw that he is body, soul, and spirit.
na tukaona ya kwamba yeye ni nafsi, ni roho na ni mwili.
His body, soul, and spirit.
Tukaangalia mwili na nafsi na roho.
And we saw that in the Garden of Eden,
Na tukaona katika shamba la Edeni
the body did not die.
ule mwili haukufa,
It was only corrupted by sin.
ulipata tu kuharibiwa na dhambi.
The soul did not die.
Nafsi haikufa, iliharibiwa na dhambi, lakini roho ya mwanadamu ikafa.
It was only corrupted by sin. By the spirit of man died. So the first greatest problem man has
Shida ya kwanza iliyo kubwa mwanadamu yuko nayo ni kifo, kuwa na roho iliyokufa, ambayo inamaanisha
is death. A dead spirit. Which means inability
kukosa
to relate to God.
uwezo wa kumwendea Mungu,
Inability to fellowship with God.
kukosa uwezo wa kushiriki na Mungu, ambayo inamaanisha kutenganishwa na Mungu.
Which means separation from God. If we don't understand the problem, you can never cure it.
Kama hatutaelewa shida, hauwezi ukapata suluhisho ya hiyo shida.
The church all over the world is giving medicine for the wrong problem.
Kanisa dunia yote inapeana dawa kwa shida ambayo siyo hiyo.
All over the world. Not in Molo.
Dunia yote, sio tu hapa Molo, dunia yote.
All over the world. The church is giving a prescription
Kanisa inatoa
for a wrong illness.
matibabu ambayo siyo yanayofaa.
So we want to see how God made it known to us
Kwa hivyo tunataka tuone vile ambavyo Mungu ametujulisha kwetu kile ambacho sasa hiyo ndio shida yetu, na vile ambavyo analeta suluhisho ya hiyo shida.
what we are suffering from and how he remedied it. Amen.
Amen.
Because without understanding how sick you are,
Kwa sababu bila wewe kuelewa vile ambavyo ulivyo mgonjwa, hauwezi ukapata matibabu.
you can never get treatment. Amen.
Amen.